Mimi nataka niwaambie kwamba the president has focused on a few areas: universal health care, shelter for the people, food security, education, and of course now other aspects of growing the economy and peace and security. Mimi najua kwamba kwa hii mambo ya fertilizer, kwa sababu nataka nilenge direct, we are telling the National Cereals and Produce Board, do not delay, because you know if you follow the supply chain properly, you know, munajua which consignment was brought in by who out of this fertilizer. Musizungushe watu kwa muda mrefu, because you know. And as Arion said, let us make sure that the law follows these people so that they are charged in a court of law and prosecuted so that they don't bring messes in the food security area. Kwa sababu tunaharibu. Na juzi tukiwa kwa mkutano wa PSS, we said that there are certain areas where you have very essential commodities. One is the area of food production, fertilizer, seed. These are essential. You go to health, mambo ya medicine na nini, essential products. You go to the petroleum area, fuel, essential commodities. If you come to areas like education, you don't tamper with education. That is a core area of the people. Sasa tulikuwa tunasema hii mambo ya kuangalia the commodity and the supply chains in government. Why do we tamper with essential products? Wewe unaona mtu kabisa unamujua. Mtu anatembea na briefcase. Anakuja hata kwa corridor yangu, anakuja kwa corridor ya Rono, anakuja kwa corridor ya Cheruiyot. Yeye anakuambia yeye anaweza leta fertilizer 100,000 bags, na ni mtu anatembea na briefcase ambayo imechakaa. Alafu wewe unakubali kufanya biashara na huyo, na unajua kikamilifu kwamba huyu hawezi supply hiyo commodity, hana capacity, hawezi fungua LC kwa bank, hata ajui hii inatoka wapi. Alafu wewe unakubali, unampatia nafasi ati yeye ndio atasupply fertilizer. Unakubali ati yeye ndio atakuja kusupply edible oil, na wewe mwenyewe unajua huyu jamaa hawezi fungua LC kwa benki, hata hajulikani huko. So some of these things as public officers, wale tuko pale, we must safeguard the president's interest. And the president's interest is the public of the Republic of Kenya.